Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni, kwa uwezo wa Allah ametukutanisha kwa siku kama leo na kwa jambo kama hili. Ili jambo kama ingekuwa kwenye mazingira yale wenzetu ambao wanaufahamu wa hali ya juu, yaani ilikuwa katika huu msikiti leo asiinuke hata mtu mmoja. Mimi naamini wazi wangesema nakuja mkuu wa wilaya, nani angetoka? Yupo mtu angetoka? Asingetoka mtu. Lakini jambo lenyewe tunalozungumza pia ndio linazalisha hata hao wakuu wa wilaya. Bila ya elimu hakuna kitu chochote. Hapo nasemaje mashekhe? Sasa kwanza hutuba mimi imenifilisi. Yaani mimi naanza na kwenye hutuba ile. Ile hutuba imenifilisi. Ila kwa sababu kanuni yetu sisi sio kuingia msikitini kusoma yale yaliyokuwa mazuri. Yaani mifumo yetu sasa hivi Waislamu, Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini asilimia kubwa huwa tunasoma yale mapungufu ya viongozi wa dini ndo tunayachukua nje ya msikiti au yanarushwa kwenye mitandao, alafu yanakuwa na gunzo kubwa sana. Lakini sio yale mazuri ambayo yanazungumzwa katika vitabu na shekhe pia akasherehesha, yakaenda katika vijiwe au katika maeneo ya familia, tukakaa tukatafakari kwa pamoja, ili tukaona kwamba ili tupate faida yale mazungumzo, nini kifanyike. Kwa elimu pia imezungumzwa katika hutuba. Sasa tukitoka hapa tukakae pale mlangoni, mtu mmoja mmoja, bana, hutuba ya leo imezungumza nini? Au unasemaje mashekhe? Hatutafeli? Hatutafeli? Tuseme ukweli kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tutafeli tu. Sasa wapi tumekosea? Pale kwa shema, mimi huwa nakuitaga matango. Watu wananiambia sio matango. Naomba unisamehe ndugu yangu. Matango au unasema shekhe? Sasa pale ndo tumefeli. Hatuendi na hutuba kwa sababu pale tumefeli pale, yani pale mimi mzungumzaji, wasikilizaji alhamdulillah mnajitahidi kwenda madrasa. Pale ndo tumefeli mashekhe. Pale ndo tumefeli, hatuendani na hutuba kwa sababu tumefeli pale. Sasa sisi ujumbe wetu katika kuja katika msikiti hii au ujumbe ambao tumechukua ni kwamba kama alivyozungumza mwenyekiti hapa, swala la elimu. Kuna jambo kubwa sasa hivi limeingia katika mazingira ya familia. Watu wanaamini kwamba mtoto akienda sekula bila kusoma Qurani atafaulu vizuri. Au sio hivyo mashekhe? Sio ndio hivyo? Hivyo hivyo tu, lakini kumbe ni kinyume chake. Hicho ni kinyume. Sasa tunakuja kuwakumbusha waumini pamoja walezi na wazazi, watoto wao wakianzia madrasa, huyu mtoto akasoma vizuri madrasa akiwa na miaka 10 akawa na juzu 5 6, huyu kuanzia atakaposoma kuanzia mtihani wake wa darasa la 7 mpaka chuo kikuu hakuna mwenye kumzidi. Sio naeleweka sijui? Yaani nazungumza tumefanya research, yaani sio kwamba tunazungumza tu, hapana. Hivi vitu tumevipitia na tumefanya research, tumeona hilo jambo lipo, lakini wazazi tumejisahau. Sasa ipo haja kwa sasa hivi, kwa sababu katika sekula ile shule yoyote, yani kuanzia darasa la kwanza ambao kufikia darasa la 7 akifanya mtihani, kuna mitihani ya dini. Hii mitihani ya dini akifanya inachukuliwa maksi zake, zinachanganywa na hizo unazozitaka wewe mzazi ambazo unazipupia hizo zinachanganywa, alafu ndo anapasi mtoto. Si unaeleweka sijui? Atapokwenda kufanya mtihani, atafanya mtihani wa dini, alafu na huo mtihani ambao wewe sasa unaona kwamba ndio 100% itachanganywa maksi zake, alafu atakwenda kupasi. Amekosa huku ampata nusu, huku ampata robo, anakwenda moja kwa moja na pasi. Sasa kwa kujichelewesha sisi wenyewe kwa kutaka asimame sehemu moja, huku anafeli na huku tubadilike. Ipo haja. Mara moja tulikuwa na mkuu wa wilaya mmoja Nachingwea pale.
Yaani kwa wilaya anasimama anasoma hutuba. Anasoma nini? Lakini nani? Ana elimu ya nini? Ya dini.